Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mifumo ya kocha mpya Yanga yavuja. Ni kwamba kocha mpya wa Yanga mifumo miwili ambayo huwa anaitumia kupata matokeo. Mfumo wa kwanza ni 4-2-3-1, lakini pia na mfumo wa pili ni 4-2-1-3. Ni mifumo ambayo ni mwanzo mwisho wanashambulia, yaani ni kushambulia dakika ya kwanza hadi dakika ya 90. Na je, kwa Yanga unahisi kikosi kitakuwaje katika mfumo wa 4-2-3-1 lakini pia na katika mfumo wa 4-2-1-3? Nitaomba nikutajie kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kitapatikana katika mfumo huo wa 4-2-3-1 lakini pia na mfumo wa 4-2-1-3. Katika mfumo wa 4-2-3-1, namba moja ni Metacha Mnata kama kawaida, lakini pia mabeki ni wanne, beki wa kulia Kibwana Shomari, mabeki wa katikati Lamine Moro, lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto, pia beki wa kushoto Yasini Mustafa, lakini pia na viungo wawili hapa ni Faisal Toto, lakini pia na Mukoko Tonombe. Upande wa ile sehemu ya tatu ambapo ni watatu na striker mmoja. Sasa kwenye wale watatu anakuwa ni Tuisila Kisinda, Carlinhos huku pia na Niyonzima, na ambaye ni striker ni Saido Ntibazonkiza. Yani hicho ndo kikosi cha kwanza cha mauaji. Lakini pia katika mfumo wa 4-2-1-3, namba moja ni Metacha Mnata, mabeki kama kawaida kulia ni Kibwana Shomari, mabeki wa katikati Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto naye, lakini pia upande wa beki wa kushoto ni Yasini Mustafa, na sehemu ya viungo ni Faisal Toto, lakini pia na Mukoko Tonombe. Sasa ile sehemu ya kiungo ambaye yeye ni kiungo mshambuliaji anakuwa mmoja hapani Haruna Niyonzima, huku pia ma striker na mawinga wanakuwa watatu, yani ile sehemu ya ushambuliaji kabisa katika zone ya wapinzani wanakuwa ni watatu. Hapa ni Tuisila Kisinda, Yacouba Songne, lakini pia na Saido Ntibazonkiza. Huo ndo mfumo ambao kocha mpya wa Yanga amekuja nao ili Yanga Sports Club uweze kushambulia mwanzo hadi mwisho ili wapate matokeo katika michezo ambayo wanatarajia kucheza ili waweze kutoa ubingwa wa ligi. Je, kama ambavyo nimekutajia kikosi, lakini pia nimekutajia nafasi na mifumo miwili ambayo nimekutajia ambayo inatajwa kwamba ni ya kocha mpya ambaye anatarajiwa kutangazwa ndani ya Yanga muda mfupi ujao, yaani ndani ya wiki au wiki inayoanza Yanga watamtangaza kocha mpya na mifumo yake ndo hiyo, na inasadikika kwamba mifumo hiyo itambeba Carlinhos lakini pia na Tuisila huku pia na Haruna Niyonzima, maana katika kikosi cha kwanza ukiangalia wamepata nafasi ambayo ni nzuri, lakini pia na katika mfumo wa pili hapa tunamuona Niyonzima lakini pia na Tuisila Kisinda akiwa sehemu ambayo wanaweza kupachika magoli, lakini pia wanaweza wakasaidia Yanga kupata magoli mengi. Je, unaizungumziaje mifumo hiyo lakini pia na yale yote ambayo yanajiri ndani ya Yanga? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye para comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.